Haya, bana, bado tuko Somanga hapa na tuko na mwamba mtaalam kabisa, pasi milioni. Kwa sasa anakuambia pira bibo, pira korosho, pira bibo, pasi korosho. Mambo vipi mzee?
E bana, fresh fire moto mambo muki dedanga che shega balozi wa Grant hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kama unavyoona tumetoka zetu Ruangwa kupambana na Namungo, target ya alama tatu. Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata alama tatu kama nilivyokuambia ndugu yangu, tukiwa Ruangwa tumepiga pira bibo pasi korosho, tumefarijika wana Simba, tumeenjoy, tumefurahi sana sana sana. Tuko Somanga, target ni kuangalia draw, tumepangwa na nani kwenye shirikisho, hatua moja kwenda hatua nyingine, na target ya wana Simba kuchukua kombe la shirikisho. Mungu yu mwema, tumeona tumekutana na Waarabu wenzetu Al Masry.
Waarabu wenu kivipi?
Waarabu wenzetu Simba siletu bro ni Waarabu tangu miaka zamani, wakina Luwei wakina nani ndo Simba Sports. Kwa hiyo kama sisi Simba Sports, yani Waarabu ndo kwao, kwao ndo kwetu sisi hapa.
Kwa nini mnafurahi kukutana na Waarabu na sio ASEC Mimosas wala Stellenbosch ya Afrika Kusini?
Ndio nimekuambia Simba asili yetu vile vile sisi Waarabu, unaposikia wakina Said Sefu wa Homani, wakina Muchacho, wakina nani, wote hao wana asili ya Kiarabu. Kwa hiyo Waarabu ndo Simba, Al Masry ndo hao hao wenyewe. Mabata uchungu wala ndo hao hao kakangu.
Mna historia nao hawa na mmepangwa nao. Hawako vizuri sana kwenye msimamo, wakiwa nafasi ya 4 pointi 24 kwenye msimamo wa ligi pale nchini Misri, lakini Simba wao wanakimbizia ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Hiyo haijalishi, sisi target yetu Simba mwaka huu, na ndio maana slogan yetu ni ya ubaya ubwela. Target yetu na nia yetu kupitia mwekezaji wetu ametuletea wachezaji wenye quality hali ya juu, technical bench mwenyewe nafikiri umeliona. Sa Fadlu David, unaona jinsi anavyofundisha na wachezaji.
Anaitwa Sa,
Sa Fadlu David. Unaona kabisa jinsi ambavyo anavyofundisha timu na timu jinsi inavyoelekea. Kwa kama mimi hapa mzee wa pasi milioni sina wasiwasi wa yote, na imani Al Masry nimewaona na nawaelewa. Fadlu David, Sa Fadlu David anawajua vizuri. Kwa hiyo piga ua. Target ya wana Simba, dua zetu na sala zetu, na mechi ya kwanza tunaanza ugenini. Kwa hiyo kama tunaanza ugenini, wewe unategemea nini? Tukianza ugenini sisi ndo unajua tena. Kule tunaenda kumaliza shughuli, hapa tunafanya sherehe Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo wana Simba sisi hatuna shaka na yote, ubaya ubwela watauona. Tutawapelekea moto ile kisawasawa na watu waamini macho yao.
yani ubaya ubwela hadi kimataifa.
Bro, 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 ukitaka kujua kimataifa si mchezo mchezo, mgeukie jirani yako mwambie makundi leo tumeona nani kapangwa na nani. Je, wewe vipi umo? Usipate tabu sana wala kujiumiza mambo mengi wala nini. Mgeukie tu jirani yako muulize, bro, wewe umo? Kwanza mimi bwana namshukuru sana mwekezaji wetu. Kuna kitu ambacho nataka niwaambie wana Simba Sports Club. Kwa kupitia mwekezaji wetu na kuleta ile neema ya nchi yetu mama yetu Samia Hassan Suluhu jinsi anavyofanya ile kazi. Afrika duniani kwa ujumla wanajua Tanzania ni nchi ya aina gani, watu wanafanya kazi. Na kwanza napongeza Mheshimiwa Rais ile nafasi ya waziri wa nafasi nani kupitia waziri mkuu, ofisi ya kazi, ajira na ulemavu na vijana, kumpa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Tumeona alichokifanya Baba Aziza. Baba Aziza anachokifanya sasa hivi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, target yake ni kuhamasisha watu wafanye kazi. Simba sisi hilo tumelizingatia, na ndio maana Mo kama Mo hajaleta wafanyakazi hewa. Hakuna professional Simba Sports anakuja kuchoma mahindi. Wote wanafanya kazi. Nampa kongole Baba Aziza, waziri wa kazi, ajira na ulemavu wa vijana, kwa hichi alichokiamua.
Kwani kuna wachezaji ambao kuna sehemu wanachoma mahindi?
Wapo tena wengine nasikia wanakaa benchi paka kwenye sherehe zao. Hatari bro, hii hatari, hatari.
Yaani benchi kwa uwanjani kwa sherehe.
Bro, yani wamewekwa benchi kuanzia kwenye mechi zao mpaka kwenye sherehe zao awamo.
Wewe waga ni msema kweli, nani huyo?
Shambelewi.
Ila una habari unazo.
Anasikia sikia. Yaani habari za wao sisi tunazo, zetu wao hawana.
Wanayo ya kadi nyekundu ya jana.
Bro, umenikumbusha kitu. Kumbe bwana Tanzania bwana tuna marefari. Aise, tuna marefari wa ukweli. Yule refari nilimuona jana alikuwa anachezesha timu yangu ya Simba na Namungo. Aise, bonge la kocha, professional referee.
Nikupe jina lake. Anaitwa Jafet Smart.
Majina yenyewe kuna majina ya Jafet, anaitwa Jafet. Ndo hao wakina Jafet wakina nani, ndugu hao. Majina yao kumbuka punga, unajua kusoma vitabu unajua kina Chemu Hamu na Jafet. Unawajua jua kama umepitia pitia vitabu.
Yule jamaa akasimamia sheria zote, na ninachotaka niwaambie wana Simba wenzangu, kwa timu tuliokuwa nao, tukipata refa wa ukweli kama yule refa mimi nimemuona, huwezi kabisa kumfananisha na Kayoko. Mimi kibuyu nakwambia kweli, yule huwezi kumfananisha kabisa na Kayoko, mbingu na ardhi. Kumbe bwana chama cha marefa bwana, kumbe marefa wapo. Huyu alikuwa huyu katokea nchi gani kwani?
Huyu Katavi tu pale Tanzania.
Haiwezekani.
Wewe umesema nchi au mkoa?
Mimi sijajua katokea nchi gani, maana sijaelewa mbona kaonyesha gani kachezesha mpira bro.
Kadi kadi.
Yaani kama huyu atachezesha dabi yoyote, mimi na imani kabisa Tanzania. Unajua nikwambie kitu kimoja bro. Kupitia TFF na bodi ya ligi. Kwanza mpira wetu wameutengeneza na mpira wetu umeheshimika sana. Nachotaka niwaambie wana Simba wote wakae waelewe. Sisi Simba Sports ndio chanzo cha kusaminisha mpira wetu. Hadi kila mtu anaona hapa tulipofikia ni maendeleo ya Simba Sports. Mechi Simba tunazocheza unaona kabisa haina Yesu ni bebe. Tunapambana kwa jasho na damu, tunaisupport timu yetu, tunapata matokeo ya kiubaya ubwela. Wachezaji wanagongana, wachezaji wanapambana, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anapata mshahara wa kazi hewa. Wachezaji wangu wote wanafanya kazi ile kisawasawa. Kwa hiyo hichi nacho kimesababisha Simba Sports ndo mpira wetu uzidi kukua, Simba Sports. Na itafika mbele ya safari kwa kuwapa faida tu. Hawa bodi ya ligi si na TFF wawe makini na mpira. Wamejitahidi kuutengeneza. Kutengeneza unachukua muda mrefu sana, lakini kupromosha tu dakika chache. Wawe makini, wasionee aibu watu, wawe wa kweli. Wakileta aibu kwa watu, mpira wataushusha.
Unataka kuniambia mwamuzi wa jana alikuwa na makando kando?
Yule mwamuzi kama ningekuwa natoa napunguza punguza dhambi zake zote mimi ningekuwa nabeba yule jamaa. Bro, yule bonge la referee.
Lakini mpaka sasa hivi watu wanauliza pasi milioni kuhusiana na ile kadi nyekundu, watu hawana majibu.
Kwa sisi tuko uwanjani tumeona amefanya utoto yule mchezaji. Vitu vingine huwezi kuvitangaza na nini, eh? Sio wengine si wakubwa na wengine wanapitia media zenu wanasikiliza. Kafanya mambo ya ovyo, kwa hiyo huwezi kutangaza hadharani. Yule mchezaji wetu Ateba ni mchezaji wa kimataifa na familia yake. Sasa unapomfanyia vitu kama vile vya kishenzi, mimi nategemea ile adhabu ndogo nahisi kabisa atafungiwa. Na sio yule. Timu sisi tunazocheza nazo nyingi zina mazingira yale ya kishamba shamba sana. Kama ametoka Mbwinde huko Losoko Mwingo huko, yani siwaelewagi kabisa. Bro, yani Mbwingo Sokolo Mwingo huko. Yani hawajielewi, akili zao sio ziko vipi bro. Simba timu kubwa bro. Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, kona yote huko chini chini kwa juu kote CECAFA na nini. Simba bro leo ndo tuko kwenye draw. Wao hawamo. Hivyo
Nilikuwa nataka nikuulize hilo swali. Leo tumeangalia draw hapa Somanga na mashabiki wa Yanga walikuwepo, lakini Ahmed Ally yuko kule Qatar Doha pamoja na CEO mwana mama yule. Lakini wao hawapo, Zubeda yuko kule. Kulikoni bwana? Unadhani kwamba hii inaashiria kwamba Simba ni wakubwa Afrika Mashariki?
asi mashindano yale ya kikubwa na tumeitwa wakubwa, huwezi kwenda hivi hivi. Mimi mwenyewe siwezi kupeleka kwenda tuseme kama ile nikaenda hivi hivi. Sasa sisi hatunaga hivi. Wewe fuatilia, hata ukimchunguza viongozi wetu wa Simba Sports hawana ile kielele wa kila tukio kutaka wao wajipeleke. Jesus sisi alichatuambia, kwa mfano kama sisi kwenye sherehe yote nisipende kwenda kukaa viti vya mbele, kwa sababu wakija mwenyewe bwana mkubwa na nini nitatolewa kule mbele nirudishwe nyuma. Kwa sisi hatuna vile vielele, likifika letu litafika. Na wahenga walituambia subira yavuta heri. Ndio hiyo, ndio Simba Sports. Tumeandaa timu muda mrefu sana, tumejua mapungufu yetu, kwa nini Simba yetu inapotea. Tulichogundua tukaachana na wote walikuwa wanasababisha timu yetu sisi mpaka tunaitwa mwaka robo mwaka robo. Sasa hivi tena tumetoka kwenye mwaka robo, tunataka twende hatua kubwa. Sasa wao hawajajua, wale tulioacha wao wakawabeba,
Wakajisombea.
wanawapigisha mashoti kama haya, wanaanza. Maanake sisi ile ilikuwa ni tunasema kama viduka fulani hivi eh. Sasa wao wameyabeba kabisa ma supermarket. Kwa wacha wakae na supermarket, sisi hatuna supermarket wala nini, tuko na ubaya ubwela kakangu.
Sawa, kwa hiyo unaona wazi kwamba Simba ni mfano wa kuigwa kwenye mpira wa Tanzania.
So kuigwa, kufata nyayo za Simba kila tunachokifanya bro. Fuatilia hata mashabiki wa Simba. Huwezi kusikia shabiki wa Simba anasema oh, mimi hivi na hivi, mamangu sumu mfanye hivi. Mimi hivi na hivi, sumu nikatae. Simba hakuna bro. Sasa unatoa ahadi ya nini? Kila jambo anajua Mwenyezi Mungu. Kesho kutatokea nini? Ndio maana sisi mashabiki wa Simba tuna imani kabisa mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Bro, unaona timu yetu hii?
Tuna timu yenye quality ya hali ya juu, lakini sitoshangaa siku yote tukafungwa hata tuna timu tu ya kawaida tu. Ndio football jinsi ilivyo. Mpira unakukataa, unapiga na gonga mwambo, unapiga na kata vile na kata vile. Hiyo ndio football, na ndio maana ule mpira lile duara vile vilakalaka viko 32 bro.
Wewe ni mtu wa imani, mpasi milioni, na unaenda sana kanisani. Ukienda mechi yoyote lazima uende ibadani kama ni siku ya Jumapili. Kwa macho ya rohoni unaiona Simba katika hatua gani msimu huu katika michuano ya kimataifa?
Ablo itafika mbali sana. Vitafika mbali sana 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 kwa heshima ya nchi na mama yetu hivi anavyofanya na Simba yetu bro.
Mtapewa ndege pia.
Bro, yani naona timu yetu itafika mbali sana, mbali sana. Ndio maana mimi nikiona ile picha ya mama pale kavaa kile kilemba chekundu wanafurahi sana bro.
Na leo umembeba, si huyu hapa.
Yupo naye mama.
Yupo hapo. Bwana, asante sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege haitufikishi nyumbani, na ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Bwana, shout out kwa Grand Care Tanzania Limited.
Ndio balozi wake mimi, ndio balozi wake Grant Care Tanzania Limited. Ukiwa dokta wa timu aina yoyote, vifaa vyote vya madaktari wa wachezaji, kaumia hichi kaumia hichi, jo Grant Care, vitanda suna nini, we jo Grant Care vya kama kawaida nipo balozi wa Grant Care.
Na tunakukuta wewe unatuhudumia sisi. Sana. Chuma hiki hapa bana, balozi wa Grand Care Limited.
Pamoja pamoja. Mwamba kabisa.
Mwamba kabisa, anakuambia pasi milioni na anakuambia sasa hivi pasi bibo nini?
Huku Ruangwa tulipiga pila bibo pasi korosho.
Mpira. Asante sana.
Pamoja.
Bana, huyu ni Chuma amemaliza namna hiyo. Bana, asante sana.